Vijana wakawavunjia milango. Na jana nimeambiwa kwa miaka hii watoto wangapi wamepata mimba? Mwaka huu mtoto mmoja, kwa miaka mingine wanne. Nikilulungara tene. Mnafikiri serikali iko inalala? Tutaendelea kuwakamata, tunafanya upelelezi. Hata kama anatubuko miaka 4 iliyopita, tutapeleleza, tutawakamata tu. Mtendaji wa kata, mtakwenda kuchukua kibali baada ya mkutano wa serikali ya kijiji cha kuhamia kuchangisha, na yeyote ambaye atakataa kuchanga kwa ajili ya fenzi, mmepewa kibali, chukueni hatua. Achangie kwa ajili ya fenzi ya shule, achangie na baadhi ya fedha kwa ajili ya kukamilisha lile daraja, lile nini maabara ile kwa iletwa na halmashauri. Nimebadilisha, mkurugenzi chukua, inaenda kwenye bweni. Hawa wananchi watacha.
Sisi wanawake wanasingizia kwa sababu wanasema ng'ombe wanakataa kuuza wana mama. Hakuna. Watoto wao wanaoesha wenyewe wanaume, sio sisi wanawake. Mimi kama mimi kweli napenda, hata mimi mwenyewe napenda elimu. Mimi ananiuma sana sana.
Naomba mkuu wa mkoa, naomba elimu iingie kwenye vijiji vyetu, waitishe mkutano, wahamasishe wakina mama nao wajue, kwa sababu tunaweza kumlaumu mtu bila hata kuuliza, wewe hii kitu unaijua? Pengine hawajui, wenyewe wanajua ni mkwe tu, waja mtoto wangu aolewe nipate mkwe. Kwa hiyo leo tukipata elimu hii leo tunasomesha watoto.